Somo gumu sana. Nina somo gumu sana leo, linahusu mambo ya ibada. Kwa hiyo wengi mlizani wiki hii kulikuwa na wiki ya maombi. Hakukuwa na wiki ya maombi. Kama mliambiana, mimi naona imekata. Halo? Wengi mliambiana kuwa kulikuwa na wiki ya maombi. Mnaweza halo halo. Mlizani kulikuwa na wiki ya maombi. Hatukuwa na wiki ya maombi. Ni Roho wa Mungu tu aliniongoza kwamba wakati mko kwenye mitihani nije kuwatia moyo basi.
Amina.
Hakukuwa na kitu kingine. Nilikuwa najisikia tu asubuhi napata nguvu na kuja kuwaombea basi. Ni hivyo tu.
Mm.
Kwa hiyo nyewe mliokuwa mnasema kuna juma la maombi, hakukuwa na juma la maombi. Ingekuwa kuna juma la maombi mngeona ningetengeneza na posta kabisa. Lakini nilikuwa tu nimeongozwa na Mungu nije niwahudumie kila siku asubuhi. Na in fact nimepata ushuhuda kutoka kwa marafiki zetu wa Pentecost na baadhi yenu. Maana nilianza tangu Ijumaa last week. Si unaona sasa sio wiki ya maombi tena hiyo, si ndio? Nilianza tangu Ijumaa last week. Wakati nakuja last week ile Ijumaa nadhani ama Jumatatu, mwanafunzi mmoja wa Pentecost alikuja. Nilikuwa nakuja njiani, si unajua nyumbani karibu na kwangu, hapa na kwangu ni karibu.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya nimeamua niwe nafanya mazoezi asubuhi angalau ya kutembea. Kwa hiyo nawezaje kushinda majaribu na ya kiimani? Najihisi ni kama niko peke yangu. Basi kwa tunaongea, ni kijana wa kiume, tukafika hapo nikamfungulia fungu la Biblia, nikaomba naye, nikamtia moyo kwa kitabu cha Yohana 16 mstari wa 32 nadhani na 33. Nikamwambia hata baba na mama wakikuacha, nadhani ameongoka hivi karibuni kwa imani yao. Hata baba na mama wakikuacha, Yesu hatakuacha, yuko pamoja na wewe.
Amina.
Akashangilia kweli. Baada ya hapo hata nilimwona anajiandaa vizuri kwa mitihani kwa sura ya tabasamu nzuri.
Mm.
Mwingine naye baada ya maombi yale ya Ijumaa, nadhani sijui ni Ijumaa ama Alhamisi, maana alianza tangu Alhamisi, Ijumaa, yeah. Akanifuata baada ya ubiri lile asubuhi, sio Mwadventista huyo. Akaniambia, mchungaji, nina struggle sana kwenye kusoma Biblia na kuomba. Sasa mimi nifanyeje? Na hizi zilikuwa ni stori za watu wawili tofauti, sio Waadventista. Muone kwamba tuna utume. Bwana asifiwe.
Mm.
Nikaambia kwanza, kwa siku hizi 7, nadhani kwa sababu ya mitihani amekuwa busy, nataka ukajaribu njia ile ile uliyokuwa unaitumia kwa muda wa siku 7, alafu njoo. Naamini akishamaliza mitihani atakuja. Lakini tulipomaliza pale nikamkasa, nikamtia moyo, alitoka mwenye furaha sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika wiki yote hiyo nzima niliwaambia haikuwa kwenye rutini yangu ya ratiba. Hata ukimuuliza kaka, hiyo haikuwa kwenye rutini yetu, ratiba yangu. Hata mkurugenzi alishangaa mbona kila siku nakuja asubuhi. Maana it was not my, haikuwa kwenye timetable yangu. Akaja yule, mnamfahamu yule binti mwinjilisti wa Pentecost?
Mm.
Akaniambia, Pastor, jana ulipiga, afu wiki hii umetubariki sana.
Mm.
Hasa somo la jana umetupigia sana jana.
Amen.
Sasa niwatie moyo marafiki zangu, mna kazi kubwa hapa chuoni.
Mm.
Mnanielewa vizuri?
Kazi kubwa hapa chuoni. Mungu aliwaleta hapa kwa makusudi maalum. Aliwaleta hapa chuoni kwa makusudi maalum.
Maalum.
Na hili lilikuwa ndio hubiri langu la kwanza nilipokanyaga hapa. Yaani Mungu alipokuweka hapa kama mwanafunzi, alikuweka hapa kwa makusudi maalum. Ni kweli kusudi la kwanza ni wewe kusoma. Nimeona hata kwenye matangazo, kwenye mwongozo wa kujifunza lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia, kuna tangazo letu la chuo pale. Mithali ni 4:13, mkamate sana elimu, si ndio? Ni Mithali 4:13. Soma basi, sina haraka leo, leo si Jumamosi. Mithali 4 ngapi? 13. Hakikisha basi mkamate sana, ndio hilo? Ndio hilo?
Ndio.
Mkamate sana elimu. La kwanza ni elimu. Haijalishi ni elimu gani. Sasa hilo ndio kusudi lako la kwanza. Lakini la pili, wewe kama PCM ambassador ulioko hapa chuoni wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ni kuliwakilisha kanisa lako ukiwa hapa chuoni. Na naona nishabadilisha somo langu la leo. Yaani kumwakilisha Mungu ukiwa hapa chuoni, kama utakuwa hapa mwaka hivi, at least ni miaka mingapi hapa? Mitatu ndio ya juu kwa diploma, si ndio? Certificate miwili.
Miwili.
The time you are going to be here, even if it is 2 years or 3 years, you have to represent God here while you are here.
Amen.
God first and it is church. Sema his church, not it is his church. You have to represent God while you are here and his church while you are here. His church is the Seventh-day Adventist Church. You have to do all the lifestyle of the Seventh-day Church here. Eating, dressing, walking, talking, everything. You have to represent God here.
Amen.
You have to do some master guide studies, SYL studies. All the activities of the church you have to do here for 3 years or 2 years. And that is the reason why the church decided to bring pastor here. Ili aweze kuwaelekeza mambo yote ya kanisa mkiwa wapi? Mkiwa chuoni. Sasa ukipoteza hiyo point, basi umeisha. Kwa hiyo utaona huko hapa kwa sababu kubwa mbili, elimu na utume. Ndiyo maana ya PCM. Nilikuwa kule Iringa tukazungumza mambo ya PCM. Tulikuwa na mkurugenzi tunazungumzia changamoto za mambo ya PCM. Ninyi utume wenu huko chuoni. Yaani utume wenu ninyi TUCASA uko chuoni na ibada zenu ziko chuoni. Mkipewa fursa ya kuabudu kama ambao mmekuwa nayo hapa na nimeikuta hapa, muitumie vizuri kwa uaminifu, kwa sababu siku za kawaida mnafanya kazi siku 6, siku ya 7 mnakuja kuabudu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wanafunzi wenzenu wanaona, kumbe hawa wenzetu tunasoma nao siku 6, Siku ya saba wanakuja kupumzika, na nyinyi mmepewa fursa ya kuweza kuabudu kwenye chuo chenu. Ni jambo ambalo mnapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kupewa fursa ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo fursa muitumie vizuri. Muitumie vizuri kumtangaza Yesu. Kwa hiyo somo langu linasema itumie fursa vizuri. Haleluya. Itumie fursa vizuri ambayo Bwana amekupatia hapa. Wako ambao katika Biblia wengi walipewa fursa na walipoiona ile fursa waliitumia vizuri kwa uaminifu wote. Hawakuiacha. Hawakuiacha. Waliitumia vizuri. Sasa kuna fursa nyingine sio nzuri, si ni sawa? Kuna fursa nyingine sio nzuri. Lakini kama ni fursa nzuri inayomtukuza Bwana, itumie hiyo. Itumie. Itumie kabisa. Itumie. Yusufu alipewa fursa. Aliiona fursa. Ingawa alitokea kwenye changamoto huku chini na ndugu zake mpaka akatupwa gerezani. Akaona yule jamaa ana shida ya kutafsiri ndoto, akatumia fursa akaitafsiri ndoto. Akamwambia uje unikumbuke. Bwana asifiwe sana. Alitumia fursa, na alipokuwa kule Misri, Bwana asifiwe, akaitumia fursa vizuri, akawa mtu mkubwa, akamtangaza Bwana katika mazingira yale ya kipagani. Itumie fursa. While you are here, itumie fursa. Itumie fursa vizuri. Na ambao wanazitumia fursa vizuri kwa kusudi la Mungu, kumtukuza Mungu, wanakuwa waaminifu. Wanakuwa waaminifu. Faithful till death. Tuko pamoja marafiki zangu? Wanakuwa waaminifu. Tena hawana desturi za makundi. They stand alone for the truth. Fuatilia Biblia vizuri. Musa, he was alone. Alipopewa fursa na Mungu aende kuwatumikia watu wake, aliitumia vizuri. Bwana asifiwe sana. Fursa. Na aliwatoa ndugu zake kutoka wapi? Misri. He was ready for anything and he was faithful. Itumie fursa ambayo Bwana amekupatia. Use that opportunity to glorify God while you are here. Miaka miwili ama mitatu unaweza kuiona midogo, lakini ukiitumia vizuri, tena in fact ni midogo, ukiitumia vizuri inaweza kutengenezea future yako. Ukiitumia vibaya itakuharibia future yako. Hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa Excellent. It can build your future or it can broke your future. Hapa hapa. Esther alitumia fursa, hajaitumia fursa? Alitumia fursa. Esther katika Biblia alitumia fursa na alifanikiwa. Bwana asifiwe sana. She was faithful. What? Waliosimama kwa uaminifu katika Biblia walikuwa ni waaminifu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni waaminifu katika amri 10 ikiwemo na Sabato takatifu. Walikuwa ni waaminifu hata katika kutokuvunja amri ya saba. Yusufu, si unaona alijaribiwa? Amri ya ngapi ile avunje?
Akafanya nini? Akakimbia. Yusufu alitongozwa na lijimama. Dar es Salaam mnawaitaje? Mashangazi. Alitongozwa na mashangazi. Alitongozwa na mashangazi. Lakini Yusufu, he was faithful. Bwana asifiwe. The same to Esther. She was faithful. Alikuwa mwaminifu. Mifano mnayo mingi katika Biblia. Walizitumia fursa vizuri na wakaikataa dhambi kwa jina lake. Tena waliitamka dhambi kwa jina lake. Hawakuwa ni watu wanaoyumba yumba. Sasa kuna wengine hapa nimewapima hapa. Mnayumba yumba sana. Yaani hamna misimamo. Msiumbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Msiumbe. Usiumbe. Usiumbe na usiumbishwe. Do you understand what I say? Yeah. Kuna wengine mnawashauri wengi sana, ndio maana mnayumba yumba. Nyie tu kazi. Ye mnaona wenzenu wale wa Pentecost wanayumba. Mnaona wale Waislamu wanayumba. Si mnaona wana PCM yao pale. Hivi nyinyi mnadhani PCM iko kanisa la Sabato? Machaplainsia wako kwa makanisa yote na madhehebu yote. Niliwafundisha hapa. Ndio maana waliona, si unaona wako hapo. Wanahudumiwa hapo. Just wanatoka tu unapoingia. Daniel na wenzake, mnadhani waliumbishwa wale? Waliyumba yumba? Hawakuwa vuguvugu. Juzi nilikuwa na discuss, ilikuwa ni nadhani ni yeah. Ni Ufunuo 3 kuhusu kanisa la Laodicea. Siliko vuguvugu? Likuwa vuguvugu, vugu vugu vugu, baridi moto. Mungu hajatuita tuwe baridi wala, yani hajatuita tuwe baridi moto. Mungu ametuita tuwe moto. Maana yeye ni moto ulao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametuita tuwe waaminifu, tuwe moto, moto ulao katika kweli. Danieli na wenzake walipoitwa kwenye chuo kikuu pale, qualification zote walifaulu. Yaani walipita zote, walikubaliana nazo. Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7 huko. Lakini ilipokuja kwenye habari ya chakula, wakasema mzee, hii fursa sio sahihi. Hii fursa ya chakula hichi, hii sio sahihi. We mkuu wa chuo, hii fursa ya hichi chakula hichi sio sahihi. Badilisha menu. Wakakumbuka upendo wa kwanza kule kwao walipotoka. Tena walisimama kidete. Kwa hiyo sio kila fursa ni ya kuikimbiza. Na mnajua katika historia hii ya ulimwengu, chakula ndicho kilimwangusha mwanadamu wa kwanza. Chakula. Naepuka vitu vya bure bure. Vitu vya bure sio vizuri. Hata nyinyi marafiki zangu mlioko hapa Dar es Salaam, maana siku hizi nimesikia hata wanaume wanatongozwa na mabinti mnatongozwa. Huo ndio ukweli. Epuka vya bure. Epuka chipsi. Epuka vya bure. Epuka hata michezo ya beti, wachana nayo, ni dhambi. Mimi nikwambie hapa ni dhambi beti. Sio mpango wa Mungu watu kucheza beti. Haujaumbwa kuishi maisha ya kubahatisha. Umeumbwa ufanye kazi kwa muda wa siku ngapi?
Siku 6.
Siku sita na ya saba upumzike, kazi iliyo ya halali. Sasa kuna wengine wamezialisha kazi haramu kuwa halali, ikiwemo michezo ya kubahatisha. Siku hizi pia unaweza kutengeneza clip yako ukaweka kwa TikTok, YouTube, ukawa na viewer wengi, ukapata nini? Hela. Huo ni ushetani. Huo ni ushetani. Ukaambiwa vaa vizuri, uoneshe mahali fulani, utapata hela. Usije ukasema na kusema wewe, ila tu ndio somo. Bwana asifiwe.
Amen.
Vaa vizuri, Utuonyeshe tu fundi kasahau kushona. Alafu rusha kwa TikTok, we tuchezeshe tu. Alafu si wanaume wata comment, umependeza kweli kweli, yani uko poa, bomba bomba, ete ete. Hapo mbele pako pazuri. Kumbe wanakudanganya. They deceive you. Chakula kinakuja kwa njia ya kudanganywa na fedha, misaada. Hata mimi wakati fulani namshukuru Trump, maana alipozuia hii USAID, hata ile misaada ya wapenzi wa jinsia moja, si umeona imekatika yote? Yote imekatika. Mingine ilikuwa ina sapoti uzinifu, uasherati, ufiraji, vyote. Chakula. Yesu alipojaribiwa, sile ilikuwa ni fursa itumie vizuri, aishi kwa raha kabisa. Hivi mateso ya nini? Nikasulubiwe msalabani, nikose njaa, yani niishi kwa njaa, nipigwe kanguo kamoja. Na wakati ule Yesu alikuwa hana nyumba. Can you imagine? Tena mtoto wa maskini.
Seremala. Seremala.
Fundi seremala, yani ni kama mtu maskini. Unaambiwa kabisa fanya vyote hivi, mimi niabudu mimi, nitakupa. Lakini Yesu akasema mtu hatoishi kwa nini? Ila katika neno la nani? La Bwana. Leo hapa kweli itokee, siku hizi kuna message nyingi zinatumwa, hata mimi nazipata nyingi kwenye simu, kwenye email, sijui wanapataga wapi email zangu, kwenye WhatsApp, mara sijui mimi ni mtoto wa tajiri fulani. Mshaipata sijui message kama hizo? Fanya hichi na hichi, nitakuja Tanzania nitakutembelea. Siku moja nilimjibu nikamwambia wewe ni shetani mkubwa sana. Tena inatumwa mwingine picha nzuri, msichana mrembo, daktari.
Daktari.
Na ukiingia tu hivi ukadhani hiyo ni fursa, umeenda. Wapendwa, katika ulimwengu huu sio kila fursa ni fursa. Sio kila unachokiona unacholetewa ni kizuri, kingine kikatae kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kikatae. Kuna watu watakuja na maneno mazuri na matamu hata kukushawishi kuacha ibada. Kataa kwa jina la Yesu. Sio kila fursa ni fursa. Sio kila fursa ni fursa. Chakula ni kizuri, lakini sio kila chakula ni kizuri. Na sio kila chakula ni chakula. Danieli na wenzake, fursa ile waliopewa, wakasema okay, yote ni nzuri, lakini hii ya chakula mzee, hiyo hapana. Hiyo hapana. We have to stand firm. Lazima tuukumbuke upendo ule wa kwanza ambao wazazi wetu walianzishiwa na Mungu, na sisi tuko hapa Babeli, tutamwakilisha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tutamwakilisha Bwana. Walisimama kwa uaminifu wote, walikuwa tayari hata kupelekwa magerezani. Hawakuwa tayari kushawishiwa kwa maneno matamu na mazuri.
Walikuwa waaminifu. Hiyo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Walikuwa waaminifu kwa Mungu, kwao wenyewe. Walisimamia, leo tunasema Biblia na roho ya unabii. Walimtukuza Bwana hata walipopelekwa mbele ya watu lile lisanamu, wakasema, sisi mfalme, wewe ukiamua leo kutumaliza, tumalize tu, lakini Mungu wetu anajua atakachofanya. Chakula walikataa kwa sababu kilikuwa kinatolewa kwa mashetani kwanza kabla ya wao kukila. Ilikuwa ni lazima kwanza kabla watu wote kula chakula kipelekwe kwanza kwa Mungu wa Babeli, kionjwe ndipo kiletwe kwenu. Hata mimi kwenye desturi huko ya Wazaramo na matamaduni mengine wao wanatoa makafara, si ndio? Chakula na damu kwa miungu, si ndio? Kabla ya nyinyi kula, si kwanza kinapelekwa kwanza kwao, alafu ndio mnaletewa nyinyi. Wakishatakasa takasa huko ndio mnaletewa nyinyi. Sasa Daniel akasema, hapa hapana. Hii fursa hii hapana. Hii ni ya kumwabudu nani? Shetani. Mungu amewapa fursa pia ya kuabudu hapa. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, Mungu hakuwa mjinga kuanzisha PCM eti. Hakuwa mjinga pia kuanzisha chaplaincy. Mungu alikuwa na mpango maalum kuwafikia vijana mamilioni na mamilioni walioko ndani ya vyuo vya kati na vyuo vikuu ulimwenguni kote. Kwa sababu kundi hili ndilo kundi ambalo shetani analikamata. Ndio kundi ambalo linakesha kwenye social media. Ndio kundi rahisi kulikamata. Na ndio ambalo amelipatia kila kitu. Mimi na ujana wa uzee, ujana mkubwa, sawa? Kuna vitu vingine sivifahamu. Lakini mchukue hapa hata huyu rafiki yangu hapa huyu. Si ametoka juzi tu lakini huko mkoani pengine. Muulize kuhusu simu hii. Ana vitu anavifahamu, mimi sivifahamu. Ana vitu anaweza kuvichezea, mimi siwezi kuvichezea. Hata anaweza kufungua pornography, anajua program zote. Mimi by the way sijui, na Mungu amenificha hilo, sijui mpaka leo. Mpaka leo sijui. Kundi ambalo shetani amelikamata, kundi ambalo shetani ameliwekea hata scholarship za bandia huko kwenye mitandao, alisomesha alafu baadaye alidai kila kitu ikiwemo kutoa kafara. Kundi ambalo limeharibiwa na miziki ya ulimwengu huu. Nyie mnaona hawa wanamuziki maarufu hapa Tanzania, mnadhani ni watu wa kawaida tu. Walishajitoa sacrifice kwa shetani. Na wako vijana ambao wanataka waishi kama wao. Hata yuko tayari kuishi kwa nguo za bandia, magari ya bandia, nyumba za bandia, aonekane tu na yeye mtu maarufu. Marafiki zangu, usipende huo umaarufu, ni wa muda. Ni wa muda. Mimi nawaambia, mimi nimebahatika kutembea. Nimebahatika kutembea. Sijisifu, lakini nimebahatika kutembea. Nimekutana na vijana huko Ulaya walishaharibika. Kwanza mimi namshukuru Mungu, Afrika bado tuna uhuru kumtaja Mungu. Tuna uhuru kumtaja Mungu barabarani. Tuna uhuru kumtaja Mungu kwenye shule, vyuo kama hivi. Tuna uhuru kumtaja Mungu hata kwenye basi.
Ngapi mmesafiri kwenye mabasi, kuna wahubiri wanakuja kuwahubiria? Bado tuna uhuru huo. Tuna uhuru wa kuwa na mikutano ya hadhara. Tunazungumza habari za Mungu, hata vijana mnapewa fursa. Tuna uhuru kwenye vyuo kama hivi, Jumamosi mnafanya ibada. Marafiki zangu, wenzetu kule, hata kumtaja Mungu tu hivi barabarani ni kosa la jinai. Mimi kwa mfano mhubiri nikisimama hapa nikakuhubiria wewe alafu ukaja kwa Yesu, si ni sawa sawa? Alafu ukija hapo ukapata matatizo, akiamua kwenda kunishtaki, nafungwa. Nafungwa. Wako vijana tena nina ushuhuda, wanaanza uvunjifu, ulaji wa pombe, sigara, uasherati wakiwa wadogo hivi. Wanafundishwa mapenzi ya jinsia moja wakiwa shuleni. Kule kulipokuwa kunafundishwa mambo ya Mungu kwa nchi za magharibi hakuna tena. Zimebakia tu ni shule za Kikristo hizi za Wakristo basi, na sio nyingi. Na shetani kundi aliyolitarget ni kundi la wanafunzi vijana. Vijana. Kundi la vijana. Kundi la vijana. Na liko kwenye sekondari, liko kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na huko ndiko anapopiga. Tena anapiga vibaya. Wengine, siku moja nilikuwa Kenya nikakutana na mama mmoja analia, anasema, mchungaji, naomba uniombee, mwanangu amejiunga na dini za mafrimasi. Niombee. Tena huyo yuko shule ya msingi. Siku moja nikakutana na mwamba mmoja anauza vitabu kwa Norway. Ananiambia wakati nikiwa nasoma, niliwaambia nilishafanya ununuzi wa vitabu. Na mimi niko busy natafuta hela na yeye ana shida yake. Ananiambia, mchungaji, binti yangu mimi usiponiombea amepotea. Amepotea kabisa. Kwa sababu hapa ninapokuambia si ashafika miaka 18, sina nguvu naye tena. Ametoka na nyumbani kwangu, anaishi maisha ya ajabu ya anasa. Mimi kwa haraka haraka nikaomba, nikaondoka zangu. Sikufuatilia maana nilikuwa busy na mimi nauza vitabu. Na nikikosa kuuza kitabu kwa siku, nikiuza kitabu kimoja tu kwa siku, nilikuwa namshukuru Mungu. Naweza nikazunguka mji wote kama Tegeta huu na nisiuze hata kitabu. Na hapo nimesafiri umbali pengine kutoka Kibaha mpaka Dar es Salaam na pikipiki. One day nitawatumia picha yangu moja na pikipiki. Alafu huko nilikuwa navaa majinsi. Wacha huku navaa vaa tu. Nyie mnaniambia navaa nivae suti kila siku. Hamna kuvaa suti kila siku. Nitakuwa mzee sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa navaa majinsi. Tumieni fursa hii. Tumieni fursa ya kumwabudu Mungu mliopewa. Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambia tumieni fursa mlioipata ya kumwabudu Mungu. Mtangazeni Mungu vizuri katika maisha yenu. Kwa kula, kwa kuvaa, kwa kuimba, mtukuzeni Bwana. Hautopata nafasi nyingine zaidi ya hapa. Baada ya hapa kuna wengine mtaenda kuolewa, kuna wengine mtaoa, kuna wengine mnaweza msiendelee zaidi huko na elimu. Ukapata mwanaume ambaye hana njozi za kukusomesha, atasema hamna, wewe ni nyumbani. Mimi ndio naamua. Ziko kabila hizo, si mnafahamu hivyo eh? Use this opportunity very well. Itumie hii fursa vizuri. Mungu amekupa fursa hii ya kwanza kusoma. Alafu huo ndio injili yako namba moja kabisa. The second one ni injili hii. Mwakilishe Yesu, liwakilishe kanisa lake ukiwa hapa. Ndio maana ya PCM. Soma Master Guide, soma HYL. Jiunge na idara zote za kanisa while you Here at university. Enjoy, tengenezeni vikundi vya maombi. Bwana asifiwe. Danieli ukisoma sura ya pili, ile ndoto ilipokuja akaenda na wenzake wakafanya nini? Wakatengeneza kikundi cha maombi, wakaenda wakaomba. Haleluya! Wakaenda wakaomba. Mtasoma tu sura ya pili mtakutana na hilo fungu. Wakaenda wakaomba. Tengenezeni ile mmefanya asubuhi. Mungu awabariki sana. Tengenezeni vikundi vya utume. Fanyeni kazi ya utume. Washuhudieni wenzenu. Nyinyi mko wachache, mko at least 100. Yaani Waadventista mlioko hapa, statistiki inaonyesha mko angalau 100 ambao active wanasali kila Jumamosi kwa hapa at least 80 60 kama mlivyo hapa. Ndio statistiki ambayo naifahamu. Tunao hapa zaidi ya wanafunzi wote 500. Uone una utume mkubwa sana. Sasa kama ambao ni active mnasali hapa kila siku ni angalau 60 80. Haya, 500 gawanya kwa 80 ni ngapi? Mimi sijui hesabu. Si mnaona mna kazi, una watu wangapi kuwafikia hapa? Wangapi? Ngapi? 17? Watu 7. Wengi. Au 7 hao bado walimu. Walimu hapo walioko wengi sio Waadventista. Haya, tuna Lukaka ndio mwalimu wenu, si ndio? Tuna mwingine anaitwa nani? David, mnamfahamu. Haya, kuna mwingine mfanyakazi anaitwa Fue, si ndio? Hao watatu. Kuna mwingine tena? Mpo kama wanne si watano ambao ni Wasabato. Wengine waliobaki the rest sio Wasabato. Unawafikiaje hao? Ukiwakimbia nani atawafikia? Tafuta masomo ya Sauti ya Unabii, nunua vitabu. Kama wewe uwezi, si tutanunua tutakupa. Bwana asifiwe. Wafikie watu, lakini maisha yako yawe ni ya kumpendeza Bwana. Maisha yako yawe ni ya kumpendeza Bwana. Kule unapoishi, kama uko day scholar, mtangaze Yesu kupitia maisha yako, watu wakuseme vizuri. Kama yule kijana alikuja, mimi sio mchungaji wake kama wa Kipentekoste, lakini si amekuja kwangu. Wako wengi amezungumza na mimi. Hebu rafiki yako akufuate hivyo kama anavyonifuata mimi. Bwana asifiwe sana. Akufuate hivyo. Akwambie, rafiki yangu Neema, nataka kuongea na wewe habari za Yesu. Nakuuliza na maswali. Bwana asifiwe sana. Hivyo tu pole pole. Hivyo na wewe unaitumia hiyo fursa vizuri. Kuwa proud. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokuwa chuo nilikuwa very proud na chuo changu. Sasa sijui kama uko very proud na chuo chako. Hata ukimaliza utakuwa na certificate ya chuo chako. Just be proud of your university. Maisha dakika mbili nimalize. Be proud of your university. Be proud. Be proud while you are here. Mtangaze Yesu ukiwa hapa. Fanya kazi siku sita, siku ya saba mshukuru Mungu umewekewa hekalu hapa. Bwana asifiwe. Umewekewa sinagogi lako hapa. Njoo muabudu Mungu. Umewekewa kanisa hapa. Njoo muabudu, njoo muabudu, njoo muabudu, njoo mtukuze. Waalike na marafiki zako. Kama unashindwa kuja na marafiki zako hapa, manake pengine huna mahusiano nao mazuri. Invite your friends. Fanya utume. Na mimi pastor yenu niko hapa kuhamasisha. Bwana asifiwe sana. Niko hapa kuhamasisha. Siwezi kufanya yote mimi mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza timu ya assistant chaplain na wanafanya vizuri sana hawa vijana. Bwana asifiwe. Wanafanya vizuri. Karigendo na Madeni wanafanya vizuri na Lukaka na wengine. They are doing a great job. Na kuna mabadiliko fulani. Nimekuwa hapa sipo lakini wiki mbili na wanafanya kazi vizuri. Fanyeni kazi. Na mimi huku nawaunganisha. Unajua ninavyowaita wale Wale nani Adventist na kuongea nao hivi, ndio utume huo polepole. Na kuja na ubiri hapa ndio utume. Tunawaandalia na hizo vingine, ndio utume huo polepole. Usizani mpaka nisimame hapa Three Angel Message peke yake. Hapana. Your lifestyle is a sermon. Kuna wakati tulisema kwenye idara ya vijana sana, be the sermon. Be the sermon. Maria, be the sermon. Neema, be the sermon. Jafeti, be the sermon. Kinywa chako kiwe hubiri. Bwana asifiwe. Muonekano wako uwe hubiri. Kuvaa kwako kuwe hubiri. Kula kwako kuwe hubiri. Kila kitu kwako kiwe ni hubiri. Masomo yako yawe ni hubiri. Sabato tuko hapa, tunamaliza kula, tuko hapa mchana, mnajipanga, nataka nione mnaimba, mnamsifu Mungu, mnamtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Forget about the past. Tunaanza upya na Bwana. Na tutaweza. Bwana na awabariki sana. Itumie fursa hii vizuri. Itumie fursa hii vizuri. Use this opportunity well and be proud of that. Bwana asifiwe sana. Be proud of that. Be very proud of that. Usiyumbe. Narudia tena, wale ambao walitumia fursa vizuri katika Biblia walikuwa na misimamo na walikuwa waaminifu. Kwa mfano mimi hapa, kunishawishi jambo. Kuna marafiki zangu wananijadili kila siku. Muulize Joy atakwambia. Joy Sai. Muulize. Kila siku ananijadili. Alafu akifika mwisho, wewe jamaa, wao wananipigia kampeni, oa, oa. Naambia sioi sasa. Mtafanyeje? Mtafanyeje? Sasa wewe jamaa una misimamo mikali sana. Sawa. Let people know you with your stand. Si ndio? Acha watu wakufahamu vizuri, lakini uwe na msimamo unaomtukuza Bwana. Usiwe na msimamo wa kuyumba yumba. Kuwa na msimamo unaomtukuza Bwana. Fursa inapotokea itumie vizuri. Uko hapa, tumia fursa ya kusoma vizuri. Tumia fursa ya kumtangaza Bwana vizuri. Tumia fursa ya kutangaza kanisa lake vizuri ukiwa hapa. Jiunge na SYL, jiunge na Master Guide, ujifunze mambo ya kanisa. Ukitoka hapa utakuja kuwa kiongozi mkubwa kule serikalini, kule hospitali. Wengine mtaenda Ulaya, mtaenda wapi? Wengine mtakuja kuwa wazee wa makanisa kule makanisani. Sawa sawa? Jifunze, jifunze, lijue kanisa ukiwa hapa chuoni. Na niko hapa kuwasaidia kwa hilo, na Bwana awabariki sana.
Amen.
Itumie fursa vizuri. Itumie fursa.
Nzuri.
Mwambie mwenzako itumie fursa vizuri. Itumie fursa vizuri. Wengine mmenuna. Itumie fursa vizuri. Mitihani mtapita tu, msiwe na hofu.
Amen.
Mitihani mtapita. Si tumeomba na usome siku ya Sabato. Najua wengine wako hapa wamelala saa hizi. Hii hawakuja kanisani, wamelala tu. Lakini ikiwa mechi ya Yanga na Simba wataangalia. Tumia fursa vizuri. Mwabudu Mungu. Wewe ukipewa nafasi ya kuabudu hivi free, una mtihani Jumamosi, yani una stress ya mtihani, sio ni fursa nzuri sana. Yaani hii hamna changamoto ya mahali pa kuabudia, ila changamoto inaweza kutokea kwenu. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Ukitaka Bwana akusaidie kutumia fursa vizuri, njoo hapa mbele tuombe. Tuanze upya sasa kuimba. Na pia ukitaka Bwana akutumie, utumie fursa vizuri ukiwa hapa chuoni, njoo hapa mbele nitaomba na wewe. Nani njoo tuongoze huu wimbo, najua unaufahamu. Tupe moto wa uhai. Yes, wewe hapo. Tupe moto wa uhai. Mimi sina kitabu, nataka tuimbe wote. Tupe moto wa naomba mwenye nyimbo hapa nipe kile kitabu. Fungua huu wimbo tuimbe. Nipe. Ni namba ngapi hiyo?
80.
80. Leta hapa niongoze mwenyewe.
Upe moto wa simama juu. Ukitaka kutumika na Bwana ndani ya PCM, kuwa balozi mzuri wa PCM, njoo hapa mbele. Haleluya. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa. Njoo tuombe. Kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Njoo tu zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.